Fahamu Zaidi. Fahamu Zaidi. Mtazamaji, kupitia kipindi chetu cha Fahamu Zaidi, nataka nikufahamishe tu namna Mheshimiwa Abdallah Ulega, mbunge wa jimbo la Mkuranga na waziri wa mifugo na uvuvi, alivyofanya ziara katika kata ya Kiparang'anda wilayani Mkuranga mkoani Pwani kukagua maendeleo ya miradi iliyojengwa pamoja na kuipiga jeki, yaani kuiongezea nguvu ili iweze kukamilika. Kupitia kipindi chetu cha Fahamu Zaidi, tunakufahamisha undani wa mambo mengi yawe ya kisiasa, kijamii, michezo na mengineyo kadha wa kadha. Fahamu Zaidi. Fahamu Zaidi.
Kwenda kuona tawi langu la pale Msasa kwa mzee sawasawa pale. Alhamdulillah, nimeona kazi nzuri. Mmelipeleka pale, lakini tawi letu limeharibika. Na kushukuruni sana, na mimi nimepata nafasi ya kusomewa taarifa na dada katibu yuko hapa, namuona. Nimesoma taarifa nzuri, tunakwenda kulirudisha lile tawi ili liweze kurejea katika hali yake nzuri. Lile tawi kama mnakumbuka wazee, tumelitumia sana hata sisi mikutano yetu ya kikata, lakini wamekubaliana na mimi leo nimeianzisha lile jambo pale la ujenzi wa tawi letu kulirudisha tena katika hali yake ya kawaida. Nimeshaweka pale mambo sawa sawa kabisa, au sivyo jamani? CCM oye! Lakini nawashukuru pia vile vile Mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa chama walivyotoka pale wakalipeleka mpaka Kise. Pale Kise tulianzisha ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Kise. Kijiji cha Kise ni katika vijiji vimepoa sana na uchumi wao uko chini sana. Lakini nimefurahi, nimekuta kile ambacho mimi nilikipeleka kimetumika vizuri. Nimekuta matofali 4000 yako pale. Na leo nimewakabidhi mifuko yao 50 ya simenti na fedha juu milioni 1. Yes. Na tayari katika bajeti ya mwaka huu tumewekea milioni 20 ili wainue lile jengo. Alafu baadaye tutaliezeka na tunakwenda kufanya finishing. Umeelewa vizuri eh? Kwanza leo nimeona mmependeza sana uniform hapa. Ingawa najua kuna wengine hawajapata. Zinakuja zingine. Zinakuja zingine. Na nimeona wazee wangu wengi hapa hawajapata. Kuna vizee vimekaa hapa hawajapata, mamangu hajapata, wengi hawajapata. Wote watapata. Sasa tutaleta uniform zingine za kutosha. Hiyo ni kuelekea vijiji na vitongoji. Tunatimba tu namna hii kiti. Akitokea mtu wa upinzani sisi tunatimba. CCM hiyo inapenya. Kila tawi linapata baisikeli moja tamu nzuri sana. Hiyo baisikeli sio ya mchezo mchezo. Ina kipeperushi kimoja haikijawahi kupata kutokea katika nchi hii. Itakuwa ya kwanza kutoka hapa Mkuranga. Super, mtakuja muione. Tunaambia ai yule mwana tena jamani. Alafu tumeambiwa kwamba watu wengi hawajaandikishwa kwenye mfumo wa kielektroniki wanachama, si ndivyo hivyo? Wengine huko wanajaribu jaribu, mara watoe kwa wakati mwenezi, sisi tulishatoa kwa wakati kukata wote. Sasa niseme nisiseme? Kuelekea uchaguzi wa vijiji na vitongoji, kila tawi linakwenda kupata simu kirongaronga cha kisasa kabisa. Unaiona kama hii? Ona hii. Hii ya kupangusa hii. Yaani katibu wa tawi anapangusa namna hii.
Fahamu Zaidi. Fahamu Zaidi.
Leo aliponitoa pale Kise, kabla ya kuzungumza zahanati, akanieleza juu ya shule ya msingi ya Kise ambayo kimsingi tatizo kubwa hivi sasa ni vyoo vya watoto. Vyoo vile vimejaa maji. Eneo la lile walilolijengea vyoo ni eneo ambalo ni la maji. Na hii mvua kubwa ilionyesha vyoo vimetapika. Kwa hivyo leo tumeianzisha kazi ya kutengeneza vyoo vya muda vya kuweza kuwasaidia watoto wetu. Alhamdulillah, mnaye diwani mwenye huruma, mtu ambaye anajua matatizo ya watu anaowaongoza. Hongera tena kwa mara nyingine, Diwani Shomari Mwambala. Mara baada ya hapo.
Kibululu tulianzisha mradi wa kujenga zahanati ya kijiji. Tulipoingia tu mwaka 2020 tukaanza kazi ya kujenga zahanati ya kijiji cha Kibululu. Na mimi nimetoa michango mingi sana pale. Leo wamekwenda kunionesha ile michango niliyoitoa. Kwa kweli nimeridhika sana. Watu wa Kibululu, viongozi wa serikali, viongozi wa chama, wazee wa pale Kibululu, kazi iliyofanyika, mimi niliyefanya nao ile kazi na diwani, nimeridhika sana. Wamefanya kazi nzuri, na leo nimekwenda kuwaunga mkono, nimewapa pesa taslimu milioni 1 na nimeshawatafutia pesa taslimu milioni 30. Mimi na diwani tunazipeleka katika bajeti ya mwaka huu, ziende zikaendeleze kazi walioifanya. Baada ya kutoka Kibululu, wamenileta mpaka katika mgundi wa vijana hapa. Hawa vijana ni vijana mahiri, wanafanya kazi. Kipindi hiki ambapo barabara zimeharibika sana, bodaboda hazikuacha kuendelea kutuhudumia, magari yaliacha kutuhudumia, lakini bodaboda zimeendelea kutuhudumia. Tunawashukuru vijana wetu wa bodaboda, wamefanya kazi nzuri, na leo mimi nimewaambia wasiendelee kuungua jua, nimewapa milioni 1 wajenge banda lao pale, litengenezwe pale, liandikwe kabisa, yani vijana wa bodaboda Kiparang'anda, alafu mbele inaandikwa vijana wa Rais Samia, vijana wa Ulega. Wewe habari ndio hiyo bwana, hatari kabisa yani. Na wenyewe wamefurahi sana, na mimi nitaendelea kuwaunga mkono vijana wale, kwa sababu wale wanatuunga mkono wakati wote. Tulikuwa na mvua hapa miezi minne mitano, barabara zimekatika, bodaboda hawakuacha kufanya kazi. Bodaboda walikuwa na sisi wakati wote, usiku na mchana, wameendelea kutuhudumia. Hela yako tu. Magari wakati huo yalikuwa yamenyali hivi kidogo. Kwa hiyo ilibaki bodaboda tu kwa mchezo bwana. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwatunza vijana wale na tutaendelea kuwaunga mkono. Kiparang'anda A, wakati tunaingia mwaka 2020 haikuwa na zahanati. Tunamshukuru Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi na mwenzangu Shomari Mwambala, leo Kiparang'anda A ina zahanati ya kwake yenyewe.
Fahamu Zaidi. Fahamu Zaidi.
Asante. Umeona maneno hayo? Kiparang'anda ukitaka kwenda Mkwalia kwa ajili ya kupata huduma za afya ni kwa mambo makubwa makubwa tu, lakini haya mambo madogo madogo, apaba jomo apaba beye uorogwate sabaye, unaenda pale pale tu, au sivyo bwana eh? Unapata panado yako, mambo super, yani kabisa yani mambo super tunayo. Mtu akiuliza ya kwamba katika hii miaka 5 ya Rais Dr. Samia, ya Abdallah Ulega, ya Shomari Mwambala, ya Masendela, ya Rubaha na wengine wote tuliowachagua katika serikali, mmefanya nini? Tutaenda kuwaonesha zahanati bab kubwa iko pale super kabisa yani. Ndio, hatufanyi mchezo mchezo sisi bwana, tuko imara. Na ndio maana watu wametoka mbali hivyo bwana kusikiliza leo mbunge anatuambia nini. Magoza, watoto wa Kibululu walikuwa wanapata tabu sana kuja hapa sekondari. Watoto wa Magoza walikuwa wanapata tabu kubwa sana kuja sekondari hapa Kiparang'anda. Leo tunavyozungumza hapa, miaka 5 haijakamilika, tumejenga shule ya sekondari Magoza. Kata ya Kiparang'anda sasa ina shule mbili za sekondari. Maendeleo hoye! Wale watoto waliokuwa wanatembea umbali mrefu kupata kusoma, na wengine walikuwa wanapata mimba humo njiani, wanakutana na wajanja. Ametupatia pesa za dharura ambazo zitatusaidia kurejesha hali ya mabarabara yetu, maana imeharibika sana. Hata hii barabara ya kutoka Kiparang'anda kwenda Bupu tutaifanyia marekebisho, pale Mlima Miwege, pale Mlima Mronga, kote tunakwenda kufanya marekebisho. Pesa tayari tumeshakabidhiwa na tutakwenda kufanya ile kazi. Nimekagua leo, nimeona barabara ya kutoka Kibululu kwenda Magoza Imegeuka kuwa mto, katikati imekatika. Lakini ile ya Miwege na pale Mlonga tunaenda kuimarisha ile mitaro. Ile mitaro tunaenda kuimarisha. Hatuwezi kuifanya hiyo kazi leo kwa sababu bado hali ya hewa hatujaiamini. Unaweza ukachukua pesa ukaenda kufanya ile kazi, ukachukua greda ukaenda kutifua tifua, mvua shu likageuka kwa tope, bodaboda haipiti, baisikeli haipiti, kwa mguu shida. Kwa hiyo tumekubaliana kimsingi ya kwamba tuvute subira kidogo ili kusudi hii mvua ikate. Maana hata leo jana palikuwa na jua kubwa sana hapa. Mimi nilikuwa Mwarusembe jana. Ghafla leo naondoka nakuja katika mkutano, natoka nyumbani kwangu hapa nakuja katika mkutano, hali ya hewa imebadilika kabisa. Nikasema he, kumbe hii mvua hainyesha bado. Mbona sasa hii dozi ishatukolea kabisa. Yaani kama ni dozi ai inatosha kabisa. Ake imenyesha miezi 6 sijui toka mwezi wa 10 mwaka jana tunayo tu. Masika ya kizamani kabisa hii ya Rabbi Bwana. Masika kama hii mamangu marehemu alikuwa anauza mkaa kule Temeke Mikoroshini. Basi akiagiza mkaa unatoka huku kwetu mkaa. Store alikuwa na store yake pale. Sasa ule mkaa wenyewe wote unakuja ukiwa ukifika pale tayari ushaloa wote tayari. Masika hiyo baba. Masika manake mkaa hauchanganyi wala kuni hamna. Sasa ndo masika la mwaka huu. Hakuna mahala palikobaki salama. Kila mahala shughuli yake ilikuwa pevu sana.
Mtazamaji, hadi kufikia hapo kipindi chetu cha Fahamu Zaidi hakina la ziada, na ili uweze kufahamishwa mambo mengi yanayotokea ulimwenguni kote, salia nami kwa kubonyeza alama ya subscribe hapo chini, like, share na kucomment. Pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media News. Nilikuletea kipindi hiki cha Fahamu Zaidi, niite Michael Aston, na hadi kufikia hapo hatuna la ziada. Tukutane katika kipindi kingine. Fahamu Zaidi.